إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، ni jambo ambalo kila Muislamu leo alisubiri kwa hamu na kuwa na shauku kubwa limfikie, nao ni kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kutaja fadhila yake yasema: Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha maneno yake matukufu alquran, yatosheleza kuwa ni fadhila kubwa ya mwezi wa Ramadhan, kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha Qur'ani katika mwezi huo. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwabashiria masahaba unapokaribia mwezi wa Ramadhan, ili wajitayarishe kwa ajili ya msimu huu wa kheri, kufanya amali njema na kuzidisha katika mwezi huu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha jaa Ramadan futihat abwabul jannah wa ghulqat abwabu jahannam wa sulsilatish shayatin, muttafaqun alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwaelezea masahaba wake fadhila kubwa ya mwezi wa Ramadhan na kuwabashiria kheri nyingi iliyomo ndani ya mwezi wa Ramadhani, yawaambia: idha jaa Ramadhan, unapokuja mwezi wa Ramadhan, futihat abwabul janna, milango yote ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala hufunguliwa hakikatan, hufunguliwa ili kuwahimiza waumini kufanya amali njema, kuwahimiza waumini kufanya bidii katika kufanya kila amali njema wanaoweza kuifanya katika mwezi huu. Wa ghulqat abwabu jahannam, na milango ya motoni hufungwa katika mwezi wa Ramadhan, kwa sababu ukitizama utakuta wengi katika watu hurudi nyuma katika mwezi wa Ramadhan na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasulsilati shayatin, na magwiji katika mashetani hufungwa kwa silisili wasiweze kuyafanya yale wanaoyafanya katika miezi mingine katika mwezi wa Ramadhan. Hii ni bishara kubwa anaoitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa aueleza mwezi wa Ramadhani na fadhila zake. Basi kwa haya afurahie Muislamu na kuupokea huu mwezi kwa furaha na raha, Qala Allah ta'ala: qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Qul bifadlillahi wa birahmatihi, waambie ya Muhammad kwa fadla za Allah subhanahu wa ta'ala na rehema zake. Na hapa yaingia mimbabi aula yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu cha Allah na sunna ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, basi na wafurahie kwa hayo, kwani haya ni bora kuliko yale wanayoyakusanya katika mambo ya kidunia. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka katika mwezi huu mtukufu fadhila nyingi ili tuchangamke waumini katika kuzidi kufanya amali za khairi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu Allah ta'ala kullu amali ibn Adam lahu illa as-siyam fa innahu li wa ana ajzi bih, muttafaqun alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ataja katika hadithi hii kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi hii qudsi yasema kullu amali ibn Adam lahu illa as-siyam, amali zote za mwanadamu ni zake yeye, bimaana yaweza kuingia ndani yake riya na yaweza kuingia ndani yake hadhun min hudud an-nafs, illa as-siyam, isipokuwa ibada ya saum, fa innahu li wa ana ajzi bih, saumu ni yangu mimi na mimi ndiye nitakayemlipa yule mfungaji. Allah subhanahu wa ta'ala hakutaja ajri ya mwenye kufunga, bali akainasibisha ile ajri kwake yeye, kuonyesha fadhila kubwa za yule atakayeifanya ibada ya saum. Kwa nini Muislamu asifurahie mausimu wa khairi kama huu? Qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، kuna mambo ambayo Muislamu atakikana ajiandae nayo au ayatangulize kabla ya kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na katika mambo hayo, ikiwa kuna yeyote ana deni la mwezi wa Ramadhani iliyopita, basi aharakishe kulipa zile siku alizoziwacha kwa dharura za kisheria, imma alikuwa ni mgonjwa au msafiri, au mwanamke alikuwa katika ada yake ya mwezi akawacha kufunga, basi kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani unaofuata ajibidiishe kulipa deni la mwezi wa Ramadhani uliopita. Taqulu Aisha radhiyallahu anha, kana yakunu alayya as-sawm min Ramadan fama astati'u an aqdiyahu illa fi Sha'ban, muttafaqun alayhi. Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha asema, nilikuwa na deni katika mwezi wa Ramadhani, madeni hayo ya Ramadhani siwezi kuyalipa isipokuwa katika mwezi wa Shaaban, kwa sababu alikuwa Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha ameshughulishwa na kumtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa alipa saumu zake katika mwezi wa Shaaban. Ibadallah, kwa hivyo yeyote aliyekuwa na deni patiliza sasa kabla ya kuingiliwa na mwezi wa Ramadhani unaokuja. Kadhalika katika mambo ambayo atakikana Muislamu aanze kuanzia sasa kujibidisha sana kuyafanya, Na kuizoezesha nafsi yake kuwa na subra na ibada hiyo ni ibada ya qira'atul Qur'an, kukithirisha kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Salama ibn Kuhail radhiyallahu anhu wa rahimah, huyu mmoja katika salaf akieleza hali ya salafu salih, wale wema waliotutangulia ridwanullahi ta'ala alayhi, asema shahru Sha'ban shahru al-qurra, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa wasomi wa Qur'an. Mwezi wa Sha'ban ni mwezi wa wasomi wa Qur'an. Walikuwa salafu salih ukiingia mwezi wa Sha'ban hukithirisha sana kuisoma Qur'an ili kuupokea mwezi wa Qur'ani ambao ni wa Ramadhani kwa kukithirisha kuisoma Qur'an, kama alivyokuwa pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akikithirisha kuufunga mwezi wa Sha'ban ili kuupokea mwezi wa saum wa Ramadhan, akiwa amejizoezesha tayari kuifanya ibada kama hiyo. Ibadallah, ikiwa hutajizoezesha kuanzia sasa kukithirisha kuisoma Qur'an, basi kutakuwa na uzito sana katika mwezi wa Ramadhani kuisoma Qur'an. Na nafsi ya mwanadamu ndivyo ilivyo, ukiizoesha huzoea, na ukiilegeza nafsi yako basi itafikia wakati wahitaji utoweza kufanya. Ibadallah, katika mambo muhimu kabla ya kuingiliwa na mwezi wa Ramadhan, kathratu dua, kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala dua akufikisha katika mwezi wa Ramadhan ukiwa katika hali ya afya yako na nguvu zako, uweze kuufunga mwezi wa Ramadhan ukiwa na nguvu zako na afya yako. Kwani ni wangapi ambao wataingiliwa katika mwezi wa Ramadhani huu, ambao walifunga mwezi uliopita wa Ramadhan watashindwa kufunga kwa sababu ya sababu kama hizi za maradhi na mengineo? Bali wangapi katika tusisi ambao hatujui idadi yao, wallahi hawatauona mwezi wa Ramadhani, kwa sababu huenda ajali yao ikawa imefika kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani. Wa kam min ikhwatin, ni wangapi katika ndugu zetu ambao tulifunga na wao mwezi wa Ramadhani uliopita, wakawa na mengi ambao wamenuia kuyafanya Ramadhani itakayokuja, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akapitisha kadari yake, wakaondoka katika huu ulimwengu kabla ya kufikiwa na mwezi wa Ramadhan. Ibadallah, kathratu dua, tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala utuingilie mwezi wa Ramadhan tukiwa katika afya zetu na nguvu zetu, tuweze kuufunga mwezi wa Ramadhan na tuweze kufanya ibada ndani yake. Kisha tumuombe sana atutakabalie hizo ibada tutakazozifanya. Nas'alullah an yuballighana Ramadhan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.